السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمد الحامدين، والشكر لله شكر الشاكرين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على الهادي إلى صراط مستقيم، وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم، نبينا وحبيبنا ومعلمنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، طبتم وطاب مجلسكم وتبوأتم من الجنة منزلا. أيها الأحبة، awali tunamshukuru Allah Azza wa Jalla alladhi bini'matihi tatimmu salihat. Hakika Allah Azza wa Jalla pekee ndiye mwenye kustahiki kushukuriwa, ndiye mwenye kustahiki kuhimidiwa, kadhalika ndiye mwenye kustahiki kuabudiwa. Na amefaulu yule ambaye atayafanya haya kwa Allah Azza wa Jalla. Amefaulu yule mwenye kumhimidi Allah Azza wa Jalla, amefaulu yule mwenye kumshukuru Allah Azza wa Jalla, amefaulu yule mwenye kumwabudu Allah Azza wa Jalla. Baada ya kuyasema haya, kwa kuwa muda wa adhuhuri, mfano wa muda huu ni muda ambao wengi wetu bado tuko kwenye pirka pirka za kutafuta maisha, na kutafuta maisha ni miongoni mwa ibada. Madamu mtu anafanya hivyo kupitia njia za halali za kumridhisha Allah Azza wa Jalla, hakika utafutaji riziki wa namna hiyo ambao hauvuki mipaka ya sheria ni katika ibada. Huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Ndugu zangu katika imani, napenda nikumbushe jambo moja ambalo Waislamu hatuachi kulihitajia jambo hili fi kulli zaman. Umma wa Kiislam ni umma mmoja. Wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, hakika umma wenu huu ni umma mmoja, mila yenu ni mila moja. Na kuna vitu vingi katika Uislamu tumewekewa viwe ni anwani ya umoja wetu. Jinsi tunavyoswali swala za faradhi tunafanana Waislamu dunia nzima. Ukija Tanzania swala za faradhi ni 5. Ukienda Marekani swala za faradhi ni 5. Ukienda Uarabuni swala za faradhi ni 5. Wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Ukija katika kitabu chetu ni kimoja na lugha yake ni hiyo hiyo ya Kiarabu. Mwarabu ataisoma Qur'ani Kiarabu, Mfaransa ataisoma Qur'ani Kiarabu, Mswahili ataisoma Qur'ani Kiarabu, Mrangi ataisoma Kiarabu, ataisoma Qur'ani Kiarabu. Wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, qiblatuna wahida, kibla chetu ni kimoja. Anayeswali akiwa Matui anaelekea Al-Kaaba, anayeswali akiwa Uchina anaielekea Al-Kaaba. Popote Muislamu atakapokuwa, wa haithuma kuntum fawallu wujuhakum shatra. Allah tunayemwabudu mmoja, wa huwa Allah. Haya ni baadhi ya mambo ambayo yanatakiwa kuwa ni anwani ya mazingatio. Kwa nini Allah akatuwekea hivi vitu vya kufanana? Kwa nini Qur'ani labda tusiwe na uhuru sisi Waswahili tuiandike Kiswahili, tuisome Kiswahili? Kwa nini asiyekuwa Mswahili labda mzungu asiwe na uhuru Qur'ani itranslatiwe au iandikwe kwa harufi za Kilatini aweze kuisoma kwa Kizungu? Lakini ni lazima Qur'ani isomwe kama ilivyo, utake usitake. Unajua isome hivyo, hujui jifunze ili uweze kuisoma hivyo. Na ni haramu Qur'ani kama Qur'an kuandikwa kwa herufi zisizokuwa za Kiarabu. Qur'an ni lazima iandikwe Kiarabu kwenye tarjama na tafsiri kwa lugha yoyote, lakini ukiandika Qur'an alhamdulillahi rabbil alamin, lazima maandishi yawe ya Kiarabu kama unakusudia hiyo ni Qur'an. Alhamdulillahi rabbil alamin, marufuku kuandika kwa lugha yoyote. Hivi ni viashiria kwamba umma wa Kiislamu ni umma mmoja.
Ikiwa umma wa Kiislamu ni umma mmoja, lazima kwanza Waislamu tulitambue hilo, lakini pili, tuishi tukiwa kitu kimoja, umma unaopendana. Na kupendana kwa ajili ya Allah Azza wa Jalla ndiyo kupendana kwa ajili ya imani, ndiyo kupendana kwa ajili ya tauhid, ndiyo kupendana kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Muislamu hatakiwi kujisikia upweke anapokuwa na Waislamu wenzake, hata sehemu ambayo yeye ni mgeni. Muislamu hatakiwi kujisikia unyonge anapokuwa na Waislamu wenzake, hata kama hawajui au hata kama haijui lugha yao, madamu tu ni Muislamu mwenzao. Muislamu popote anapoenda, mshirika wake ni Muislamu mwenzake. Haya ni matunda ya kupendana kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah Azza wa Jalla. Mimi leo nimepewa nafasi hapa nizungumze. Inawezekana hakuna anayejua natoka wapi, hakuna anayejua kabila langu, hakuna anayejua mji wangu, lakini madamu tu sisi ni Waislamu tunadhaniana kheri bana, karibu zungumza na sisi. Hivi ndivyo ambavyo Waislamu wanatakiwa wawe, wapendane kwa ajili ya Allah Azza wa Jalla. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ameyaeleza haya kwa namna mbalimbali. Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadi alwahidi idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairu aljasadi bilhumma wassahar, au kama qala alayhi salatu wassalam. Mfano wa Waislamu katika kupendana kwao, kuhurumiana kwao, kujaliana kwao ni mfano wa kiwiliwili kimoja. Ikitokea kwenye kiwiliwili chako kuna kiungo kina maradhi, basi mwili mzima unashiriki kwenye maradhi yaliyopo kwenye kiungo hiki kimoja. Ikiwa kichwa kinauma, huwezi kupata usingizi. Ikiwa kidole cha mguu kinauma, huwezi kulala. Kuna mahusiano gani kati ya kidole mguuni na huku kichwani? Angalau kichwa kisuse kiseme mimi nafumba macho, wewe kidole mguuni endelea kuumia, haiwezekani. Sababu hiki chote ni kiwiliwili kimoja. Wa hakadha yambaghi an takuna al-umma al-islamiyya, na hivi ndivyo ambavyo unatakiwa uwe umma wa Kiislamu. Jamani, kupendana kwa ajili ya Allah Azza wa Jalla ni kitu cha thamani sana. Ndio maana Allah Azza wa Jalla ametaja fadhila kubwa za kupendana kwa ajili yake, na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametaja ujira mkubwa kwa wale ambao watapendana kwa ajili ya Allah Azza wa Jalla, na akaeleza kwamba siku zote Waislamu hata kana miji yao itakuwa mbali, ndimi zao zitatofautiana, lakini wanaendelea kupendana kwa ajili ya Mola wao Allah Azza wa Jalla. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametueleza katika hadithi sahihi mashuhuri, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Kuna watu wa sampuli saba Allah Azza wa Jalla atawaweka chini ya kivuli chake siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli hicho. Katika hao saba akasema alayhi salatu wassalam, wa rajulani tahabba fillah ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi. Na katika wale watakaokuwa chini ya kivuli ni watu wawili ambao wamependana kwa ajili ya Allah, wamekuwa pamoja kwa ajili ya Allah na mpaka wanaachana ni kwa ajili ya Allah. Kinachowatofautisha hawa watu wawili ni mauti, au mmoja wao apinde kwamba huyu nampenda kwa ajili ya Allah, ana iman, ana tauhid, ana Uislamu sahihi. Ikitokea ametoka kwenye njia ya sawa, nasalullah salama, hapo nitamchukia. Lakini madamu yuko sawa, naendelea kumpenda, naendelea kuwa naye mpaka tufarikishwe na kifo. Tahabba fillah ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi. Bali kupendana kwa ajili ya Allah ni katika vitu vinavyoikamilisha imani ya Muislamu. Amesema Mtume alayhi salatu wassalam kwenye hadithi iliyopokewa na Abu Umama radiyallahu ta'ala anhu, man ahabba lillah wa abghadha lillah wa a'ta lillah wa mana'a lillahi faqad istakmala al-iman. Yoyote ambaye atapenda kwa ajili ya Allah, atachukia kwa ajili ya Allah, Atatoa kwa ajili ya Allah, atanyima kwa ajili ya Allah. Faqad istakmala al-iman, huyu imani yake imekamilika. Hakika ukimpenda mwenzako kwa ajili ya Allah, katika faida kubwa, Allah naye anakupenda. Ile tu kumpenda Muislamu kwa ajili ya Allah, Allah naye anakupenda. Kwa sababu unapompenda Muislamu umempenda kwa sababu ni Muislamu. Unapompenda Muislamu umempenda kwa sababu anampenda Allah. Unapompenda Muislamu umempenda kwa sababu ni mtu wa kheri, ni mtu wa taa. Kwa nini Allah sikupende kwa kumpenda mtu wa sampuli hii? Imekuja katika hadithi sahihi kwamba kuna mtu mmoja aliwahi kufunga safari kutoka kijijini anapoishi anakwenda kijiji cha jirani kwa ajili ya kumtembelea ndugu yake aliyempenda kwa ajili ya Allah. Hapo katikati Allah akamwekea malaika katika sura ya binadamu. Huyu bwana wakati anaendelea na safari yake akakutana na huyo malaika katika muonekano wa binadamu. Akamuuliza, ndugu yangu, unaenda wapi? Akamwambia, naenda kijiji cha jirani hapo. Kuna kipi kinachokupeleka huko? Kuna maslahi fulani unayafuatia? Akamwambia, hapana, kuna ndugu yangu katika kile kijiji nampenda kwa ajili ya Allah, hivyo leo nakwenda kumtembelea, wala hakuna maslahi yoyote ya kidunia. Akamwambia, fa inni rasulullahi ilaik anna Allah ahabbaka kama ahbabtahu, mimi ni mjumbe wa Allah kwako, nikueleze kwamba Allah naye anakupenda kama ulivyompenda huyo ndugu yako unayekwenda kumtembelea kwa ajili ya Allah. Kuna mtu mmoja alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akamuuliza, ya Rasulullah, mata saa, ewe Mtume wa Allah, kiyama kinasimama lini? Bwana Mtume akamtazama yule bwana, alafu akamuuliza, wa madha a'dadta laha, wewe mpaka unauliza kiyama umejiandaa na nini? Kwani siku ya kiyama ni siku nzito, mambo yatakayojiri siku hiyo ni mazito, na wewe unaonekana una hamu na kiyama, wewe umeandaa nini? Akamwambia, hamna kitu, la shay ghaira anni uhibbu Allah wa rasula, hakuna kikubwa nilichoandaa tu, nampenda Allah, nampenda mtume wa Allah. Bwana Mtume akamwambia, hongera, hakika mtu anakuwa pamoja na wale awapendao. Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu, ambaye anasimulia hadithi hii, akawaambia watu, wa ana ushhidukum anni uhibbu Aba Bakrin wa Umar, na mimi nawaeleza na kuweni mashahidi kwamba nampenda Abu Bakar, nampenda Umar, na nataraji Allah ataniweka pamoja na wao fil janna. Na Allah awe shahidi kwamba sisi tunampenda Rasulullah, tunampenda Abu Bakar Siddiq, tunampenda Umar ibn al-Khattab, tunampenda Uthman ibn Affan, tunampenda Ali ibn Abi Talib, tunawapenda wote katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na tunamuomba Allah atukutanishe nao fil janna. Allahumma amin. Yani kumpenda Mtume inatosha kuwa ni sababu ya kuwekwa naye na kukutanishwa naye fil janna. Kumpenda tu Mtume alayhi salatu wassalam ni sababu ya kuwa naye wapi? Kuwa naye peponi. Lakini kadhalika kuwapenda wema ambao miongoni mwao washabashiriwa pepo. Anta ma'a man ahbabta, wewe utakuwa pamoja na wale uwapendao. Allah azza wa jalla ametangaza katika alhadith alqudsi anayeipokea au anayesimulia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kutoka kwa Allah azza wa jalla. Allah anasema, wajabat mahabbati lilmutahabbina fiyya, hakika upendo wangu umewajibika kwa wale wanaopendana kwa ajili yangu. Kama tunapendana kwa ajili ya Allah, Allah naye anatupenda. Jamani, ili nisiwachoshe na kuwarefushia muda, kuna baadhi ya vitu tukivifanya inakuwa ni sababu ya upendo baina yetu kuwa ni madhubuti. Nitaje vitu vitatu kwa haraka haraka. Kitu cha kwanza, kuwa na tabia ya kuzawadiana. Kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, tahadu tahabu, pia neni zawadi mtapendana. Kwa hiyo ili upendo baina yetu uimarike, Miongoni mwa vitu vya kufanya ni kuzawadiana, na haya ninayoyasema kwenu yawe ni zawadi, ili iwe ni sababu ya upendo wetu kushtadi. Jambo la pili, kukithirisha kusalimiana. La tadkhuluna aljannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Hamtaingia peponi mpaka muamini, na hamtaamini mpaka mpendane. Ili imani ikamilike ni lazima tupendane sisi kwa sisi. Je, nisiwajulishe kitu ambacho mkikifanya hayo mapenzi yatakuwepo? Akasema alayhi salatu wassalam, afshu salama bainakum, ienezeni salamu baina yenu. Abdullah ibn Salam radhiallahu ta'ala anhu akiwa katika mji wa Madina, ndiyo kwanza bwana mtume anahamia Madina alayhi salatu wassalam. Siku ya kwanza anaingia Madina, Abdullah ibn Salam ni mwanachuoni mkubwa katika Ahlul Kitab, wakati huo akiwa bado hajaslimu. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam alipokuwa anakuja Madina, watu walitoka makundi kwa makundi kwa ajili ya kumpokea, na mimi nikatoka katika hayo makundi ili nikamuone huyo mtume ni mtu wa sampuli gani. Anasema falamma raaituhu wa raaitu wajhahu alimtu annahu laysa biwajhi kadhab, nilipomuona mtume na kuiona sura yake tu nikasema hii si sura ya mtu muongo. Kabla hajasema, nilipoitazama sura ya mtume alayhi salatu wassalam nikasema mwenye sura hii haiwezekani akawa muongo, huyu sio muongo. Na ilikuwa maneno ya kwanza aliyoyasema, anasema Abdullah ibn Salam, maneno ya kwanza aliyoyasema mtume alayhi salatu wassalam, ayuha nnas afshu salama wa at'imu at-ta'ama wasilu al-arhama wa sallu bil-layli wan-nasu niyam tadkhuluna al-jannata bisalam. Enyi watu, zienezeni salamu, salimianeni kwa wingi, lisheni chakula, unganisheni udugu, swalini usiku watu wakiwa wamelala, mtaingia kwenye pepo ya Allah kwa amani. Kwa hiyo la kwanza akasema alayhi salatu wassalam, afshu assalam, ienezeni salamu. Hakika ni kitu cha kawaida, unapokutana na mtu la kwanza likawa ni salamu, unajikuta una uhuru kwake kumuuliza, kusema naye chochote, lakini ili mtengeneze ukaribu ni lazima kwanza itumike sumaku ya salamu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akijibu wa alaikum assalamu wa rahmatullah, hapo una uhuru wa kusema lolote unalohitajia useme naye. Ndio maana masahaba walikuwa wanakithirisha sana kusalimiana. Tunaelezwa kiasi ya kwamba walikuwa wakitembea wawili wakatenganishwa na kituta au mti, wanapokutana mbele wanasalimiana. Unaweza ukashangaa mbona kituko hiki? Naam, kwa sababu salamu inatengeneza mahaba. Ndiyo maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametuwekea utaratibu wa kusalimiana kwenye vitu vingi, mpaka kwenye hodi kuna salamu. Assalamu alaikum wa rahmatullah, aadkhulu. Mtume alimfundisha mtu mmoja aliyekuwa anagonga hivyo, akamwambia sema assalamu alaikum wa rahmatullah, je niingie? Fa idha dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Unapoingia nyumbani kwako cha kwanza ni nini? Salamu. Sio unaanza kufoka, unaanza kuulizia chakula, mbona hapajafagiwa, mbona hivi, mbona vile. Awalan assalam, ili uutulize moyo wa mke wako, muweze kuongea kwa amani yale yanayofuata baada dhalik. Na hakika katika yale aliyotuelekeza Mtume alayhi salatu wassalam kwenye mlango huu wa salamu ni kumsalimia Muislamu yoyote sawa sawa, unamjua ama humjui, madamu tu ni Muislamu. Yaani kujuana na kutokujuana ni mfano wangu mimi na nyinyi. Sisi sote hapa ni Waislamu, lakini inawezekana hamlijui jina langu, asili yangu, sijui majina yenu, asili zenu, lakini tunajuana kwamba sisi ni Waislamu. Kwa hiyo madamu tunajuana ni Waislamu, tusalimiane.
Usimsalimie yule ambaye ni rafiki yako, unajua huyu Juma, huyu Abdala, huyu anakaa hapa, huyu anakaa pale. Kusalimiana kwa mtazamo huo ni dalili ya kiyama. Bwana Mtume anasema msalimie umjuae na msalimie usiyemjua, madamu tu ni Muislamu. Kama si Muislamu na unajua huyu si Muislamu, hii salamu yetu jamani ni ya thamani sana, hapewi asiyekuwa Muislamu, atapewa nyingine tu. Umemkaje? Umeshindaje? Habari za kutwa, kamkewa. Lakini hii assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, this is special for us almuslimuna faqat. Mtume anasema la tabda'u alyahuda wan nasara bisalam, Mayahudi na manasara msianze kuwasalimia. Salamu gani hii? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jambo la tatu na la mwisho kwa leo katika yale yanayotengeneza mahaba baina yetu, unapompenda mtu kwa ajili ya Allah, mwambie kwamba nakupenda kwa ajili ya Allah. Mtume anasema alayhi salatu wassalam, idha ahabba ahadukum akhahu falyati fi manzilihi waliyukhbirhu annahu yuhibbuhu fillah, au kama qala alayhi salatu wassalam, mmoja wenu anapompenda ndugu yake kwa ajili ya Allah, amfuate amwambie, e bwana, nakupenda kwa ajili ya Allah. Mtume alayhi salatu wasalam siku moja alikuwa amekaa na mtu, akakatiza mtu kwa mbali. Yule aliyekaa na Mtume alayhi salam akamwambia, ya Rasulullah, fulani nampenda yule. Mtume akamuuliza, umemwambia? Akasema hapana. Akamwambia, akamwambie kwamba unampenda kwa ajili ya Allah. Ni katika vitu vinavyofanya huo upendo uwe ni madhubuti. Na mimi nawaambia jamani, nawapenda kwa ajili ya Allah. Na ukiambiwa nakupenda kwa ajili ya Allah, unasema hivi, Allah naye akupende kama ulivyonipenda kwa ajili yake. Nawapenda kwa ajili ya Allah. Mashaallah. Hakika mpaka tunatoka hapa nafikiri nitapata hata mwaliko wa chakula cha mchana, maana nishaamini kwamba napendwa kwa ajili ya Allah. Allah wajaze kila la kheri.